Wanafunzi katika chuo cha Bugando kilichopo jijini Mwanza wameweza kuadhimisha mahafali yao tarehe 29 mwezi wa saba, ambayo ilikuwa ni mahafali ya kidini katika chama chao cha kidini kinachoitwa TAFES. Wanafunzi hao wameweza kusherehekea tarehe hiyo, siku hii ambayo ilikuwa kwao ni ya furaha sana. Mgeni rasmi katika siku hii aliweza kuzungumza mengi ambayo tuweze kuyasikiliza.
Ninaitwa Albert Hussein Kasa. Okay, ushauri wangu kwa vijana kwanza ni kujitambua ya kwamba wao ndio ambao Mungu ameachilia neema juu yao ya kuondoa ukiwa katika kuanzia kwenye ngazi ya familia, ngazi ya jamii na ngazi ya kitaifa na kwa ulimwengu pia. Na kijana yoyote iwe yuko kanisani au hayuko kanisani, jukumu la kuondoa shida na taabu zinazozunguka jamii ni la kwao. Kwa hiyo asije akatokea kijana hata siku moja akajidharau kwamba hana part ambayo anaweza kuplay kuondoa shida zinazozunguka jamii kuanzia ngazi ya familia.
Pia wanafunzi hawa waliweza kuandaa risala ambayo waliweza kuiwakilisha kwa mgeni rasmi, na risala hiyo ilikuwa imebeba mapungufu yao kama chama cha kidini na ilikuwa imebeba mazuri yao ambayo wameweza kuyafanya ndani ya miaka ambayo wamekaa katika chama hiki cha kidini. Hebu tuweze kutazama risala hii kwa ufupi sana, alafu tutarejea.
Ya wahitimu TAFES Bugando 2023. Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana na wanatafes kwa ujumla, tunawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote tunapenda kumshukuru Mungu kwa kutufikisha siku ya leo ambayo tulikuwa tukisubiri kwa shauku sana. Pia tunapenda kumshukuru Mungu kwa kutuvusha katikati ya nyakati zote zikiwemo nyakati za machozi na furaha, huzuni, faraja, afya na magonjwa. Ndugu mgeni rasmi, jumla ya wahitimu wote mwaka huu ni 24, lakini walioko mbele yako ni 17 tu. Na hii ni kutokana na sababu mbalimbali zilizofanya wengine kutokushiriki katika mahafali haya. Tulipofika chuoni tulijiunga na wenzetu kwenye kikundi cha TAFES kwa minajili ya kujenga, kutiana moyo na kuihubiri Injili kwa wanafunzi wenzetu, pia kujifunza na kukua kiroho, ambapo tunafuraha kusema kwamba hatutasahau mchango mkubwa tulioupata ndani ya TAFES kiakili, kiroho na hata kimwili. Mafanikio. Katika muda wote tulipokuwa TAFES tumefanikiwa katika mambo yafuatayo. Tumeweza kuhubiri Injili kwa wanafunzi wenzetu kwa njia mbalimbali ikiwemo kumfikia mtu mmoja mmoja, yani door to door, ndani ya campus, hata nje ya campus pia, hata vyuo jirani. Kutembelea na kualikwa katika vyuo na makanisa kwa ajili ya huduma mbalimbali, mfano katika kushiriki katika ibada za kusifu na kuabudu. Tumefanikiwa kushiriki makambi yaliyoandaliwa na TAFES kama Go Conference, DTS, RTS, Sexual Purity na masomo ya wahitimu Finalist Package, ambapo idadi ya wanachama wetu kushiriki imeongezeka kwa kiwango kikubwa, hivyo kupelekea kukua kimaarifa, kielimu, kijamii, kiuongozi, kiuchumi na kimaadili pia.
Wahitimu hao waliweza kutunukiwa zawadi ambayo waliweza kupewa na mgeni rasmi ambaye aliyekuwepo kwenye sherehe hii. Hebu tazama, na pia sitoweza kuongea tena, nitakuachia uweze kuangalia baadhi ya matukio ambayo yaliweza kujiri katika mahafali hii. Ulikuwa na mimi Mbaka Beston Mbaga wa Newsline TV.
Ya, tumeweza kupata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa TAFES tawi la Bugando. Dada, habari?
Salama.
Habari ya uzima?
Nzuri kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ya, nipende kukushukuru kwa kuweza kutusikiliza Mbaganewsline TV. Nilikuwa napenda tu nikuulize mambo machache kidogo kuhusu TAFES. Ulivyokuja chuo mwaka wa kwanza ulikuwa na cheo chochote?
Hapana, sikuwa na cheo chochote nilivyokuwa mwaka wa kwanza. Nafikiri nilianza kupata uongozi nikiwa mwaka wa pili.
Mwaka wa pili, na tuseme umedumu kwa mihula yote mingapi? Mitatu, minne?
Ukweli ni kwamba nikiwa first year nilikuwa ni member ambaye sio active sana, kwa hiyo nilikuwa kwanza sijaielewa hii ministry na nini na vitu vyake, kwa hiyo sikuwa sana interested nayo, lakini nilivyokuwa mwaka wa pili nilichaguliwa kuwa kiongozi wa dada, na mwaka wa tatu nikachaguliwa kuwa mwazini, na sasa hivi mwaka wa nne ni mwenyekiti.
Nadhani wewe una damu ya uongozi.
Naweza kusema hivyo pia.
Unaweza kumanage vipi masomo na uongozi kama huu? Unaweza kumanage vipi?
Kweli wakati mwingine ni changamoto, unakuta upande mmoja unafanya vizuri zaidi kuliko upande mwingine, lakini ukweli naweza kusema kwa upande wa kwangu mimi ni kwanza neema ya Kristo inatusaidia kufanikisha, lakini pia kuweza kumanage muda, kujua kwamba wakati huu ni wakati wa kushughulika na mambo ya kiuongozi, wakati huu ni wakati wa kushughulika na mambo ya darasani, hivyo yani kuweza kujua time ya kufanya kila kitu imekaaje.
Ya, nadhani una mwaka mmoja umalize. Ndani ya mwaka mmoja, kwa sababu nadhani mwakani tutakuwa pamoja. Ndani ya huu mwaka mmoja tutegemee nini wewe kama kiongozi wa TAFES Bugando, tawi la Bugando?
Okay, kwa of course nimebakiza muda mchache ili kuweza kumaliza season yangu ya uongozi. Kwa mambo machache ambayo naweza nikawa nimebakiza ni kwa habari ya hiyo conference, lakini pia kuendelea ku strengthen the praise team. Kweli ninatamani praise team ya kwetu iinuke kwa viwango vingine, na ndio maana tunaanza hata na taratibu na fundraising kwa ajili ya vyombo. Kwa hiyo tutakuja tena kwa ajili ya kuinua members wajiunge, wajoin na team. Lengo ni iwe timu bora na tumsifu Mungu kwa viwango vingine.
Ya, pia nipende kukushukuru sana kwa sherehe. Sherehe ilikuwa ni kubwa sana. Ni wito gani unatoa kwa vijana ambao wako nje ya TAFES au unawakaribisha ambao wataingia first year mwakani, unawakaribisha wajiunge na TAFES, na ni wito gani unatoa kwa vijana ambao wako nje, wako huko duniani? Ni wito gani ambao unautoa?
Kwanza kwa vijana ambao wako duniani napenda kusema Mungu anatuita wote, yani Yesu anatuita sote, haijalishi wewe ni wa dini au wa dhehebu gani. Kwa hiyo ni wote anatutaka tuwe kwake. Alafu kwa watu ambao bado hawajajoin kwenye hii TAFES, ninawashauri wa join kwa sababu ni mahali sahihi sana pa matokeo. Nimeona na nimeshuhudia kwa macho yangu watu wakibadilishwa na mimi nikiwa miongoni mwao mpaka leo mnavyoniona hivi. Naweza kusema kwa asilimia kubwa ni matokeo ya hii ministry kunilea na kunikuza kwa namna moja ama nyingine.
Basi nipende kukushukuru kwa muda wako kutupa kama Mbaganewsline TV.
Asante sana.
Sawa, ni siku ya leo umeweza kuhitimu, si ndio?
Ndio, nimeweza kuhitimu katika siku ya leo.
Ya, nilipokuwa kwenye mahafali niweza kusikia kuna kiongozi wenu anasema kwamba TAFES usiache, kwamba msiache kama wanafunzi. Je, utaendelea na hii TAFES au utaendelea na njia zingine ambazo utakuwa nazo kwa mtaani?
Baada ya kuhitimu, make TAFES inahusiana na wanafunzi wanaokuwa mashuleni, na unapohitimu maana yake wewe unakuwa ni associate. Maana ukiwa associate unakuwa unatumika katika, unamtumikia Mungu na unawahudumia wanafunzi. Kwa hiyo mimi Mungu akinisaidia, nategemea nikimaliza chuo niendelee kutumika katika TAFES kama associate kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Sawa sawa. Mimi nikajua kwamba wewe ukimaliza chuo utaendelea na mambo mengine.
Nitaendelea mambo mengine, lakini sitaacha kumtumikia Mungu. Na katika kutumika katika TAFES unatumika katika njia mbalimbali. Kuna kuchangia, kuna kuhudhuria, kuna katika kuandaa masomo, kuwafundisha wanafunzi. Kwa hiyo nitatumika katika sehemu mbalimbali, yote kwa yote ni kwa ajili ya Kuiendeleza mbele kazi ya Mungu.
Ndani ya miaka 4 ambayo umesoma hapa Bugando, ulikuwa ndani ya TAFES au ulipoingia, ulipofika mwaka wa pili ndo kajiunga na TAFES?
Mimi nimekuwa mwana TAFES tangia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa nne nilipo ambapo nimemaliza. Mimi ni mwana TAFES. Naweza nikasema hivyo.
Sawa sawa, nikupe niseme shukurani kwa muda wako wa kuweza kutupa kama Mbaganewsline TV.
Asante sana.
Sawa sawa. Nimeweza kupata nafasi ya kuzungumza na mdada ambaye kwenye mahafali alikuwa amechangamka sana, mdada ambaye alikuwa kwenye kitengo cha sifa na kuabudu, wazungu wanasema ni praise and worship. Mdada, mambo?
Poa.
Habari ya uzima?
Nzuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilikuona huko umechangamka sana, umechangamka sana kwenye mahafali.
Yeah.
Yeah, labda nipende tu kukuuliza katika wewe kusoma ndani ya miaka 4 yote ambayo umesoma hapa Bugando na umekaa kwenye hichi chama chenu, mimi kinanisumbua kidogo kukitaja, kimekufundisha nini na kimekufunza nini?
Yeah. Kwanza nataka kukurekebisha, ni miaka 5 sio 4.
Miaka 5.
5 ya.
Kwa hiyo tuseme kwamba hapa kuna wale mna graduate kwamba kuna wale wa miaka 5, miaka 4.
3.
Sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo mimi naweza kusema ninamshukuru Mungu kwa kunipa nafasi kwanza ya kuwa hapa nilipo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya TAFES kwa sababu ni sehemu ambayo kwanza Mungu amenisaidia. TAFES imenifundisha uongozi, TAFES imenipa marafiki wazuri, TAFES imenifundisha mambo mengine ambayo mimi nilikuwa sijui kuyafanya. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana. Yeah.
Sawa, na umedumu katika TAFES, si ndio? Unawashauri nini vijana ambao wako ndani ya chuo chenu na ambao wako nje, yani huko duniani tunakopoongelea, unawapa ushauri gani?
Ya, mimi ninawashauri sasa kwa wanachuo, TAFES ni sehemu nzuri sana kwa sababu kwanza ni chama ambacho hakina dini. Mtu yoyote unaweza ukawepo na ukajifunza vitu mbalimbali, ukapata marafiki, ukamjua Mungu na ukawa ni kijana mzuri kwa chuoni. Kwa hiyo ninawashauri kama wako sekondari, wanategemea kuja chuo, na hata ambao wako chuo hawako sehemu yoyote, TAFES ni sehemu nzuri sana kwa ajili yao. Yeah.
Naomba nikuulize swali moja zuri sana. Kwa nini mna malengo na TAFES, si ndio? Ni chama kizuri kinachowapeleka, kinachowasaidia watu waweze kufika na waweze kumjua Mungu. Hii huduma kwa nini msipeleke na kwenye vituo kama vya watoto wa primary? Kwa nini mnaishia tu chuoni au unakule kwenyewe na chama chao?
Kwa level za chini tukizungumzia sekondari na primary, kunakuwa kuna vikundi vingine kama TAFES, I mean no, CASFETA, UKWATA na vitu vingine. Lakini ukija huku chuoni pia kuna vyama kama hivyo, lakini TAFES kimejiweka tofauti kidogo kwa sababu chenyewe kinahusisha wanafunzi wa dini zote. Kwa hiyo wakiwa huko chini wanaweza wakawa na nafasi ya kuabudu sehemu yoyote, kama ni CASFETA, kama ni UKWATA, lakini wakifika huku wanaweza akapata nafasi ya kujiunga TAFES ambapo ndo hivyo haichagui dini yoyote wala kanisa lolote. Kwa hiyo yani everyone anakaribishwa.
Okay, ni jambo gani kubwa ambalo linakufundisha katika kudumu kwenye TAFES kwa miaka 5 yote na hapo hapo kwamba umeweza kudumu katika TAFES, si ndani ya miongo yote umekuwa kama praise, eh? Ni jambo gani kubwa ambalo linaweza kukufundisha wewe na limekujenga kiimani?
Swala kubwa lililonijenga ni upendo. Yeah, upendo. That's all I can say, ni upendo. Yeah.
Ya, nipende kukushukuru tu kwa muda wako ambao umeweza kutupa kama Mbaganewsline TV.
Nashukuru sana.
Sawa, nashukuru pia.
Okay.
Nimeweza kupata nafasi ya kuongea na kijana ambaye alikuwa anacheza kuliko wote, yani alikuwa anacheza vizuri sana. Kijana anaitwa Justini, labda niwadokeze tu kwa jina lake. Karibu bro. Mambo vipi?
Safi.
Majina yako unaitwa nani?
Kwa majina kamili naitwa Justin Tendela.
Justin Tindela, we ni mwenyeji wa hapa pa Mwanza?
Hapana, mimi ni Mbeya boy.
Mbeya boy.
Yeah, si unajua?
Mwanini, we ni mwanani? Mwanani?
Mimi ni Tendela, haina mwayo.
Au Mwatendela?
Hamna, haina mwayo mwanangu.
Sawa, nilikuona ulikuwa una perform kuliko wote, nadhani watazamaji wataona hiyo clip. Ulikuwa una perform vizuri sana kuliko wote. Ukitoa tu mambo ya kishule shule, wewe ni dancer?
Yeah, mimi ni dancer.
Ambapo una kundi lako au inakuwaje?
Hamna, sina kundi, lakini ni vile si unajua tena ratiba za shule nini zinakaba kwa shule kisha na hakika kuna mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Ya kutoa udensa, kipaji gani kingine unacho?
Mimi ni mwimbaji lakini pia ni MC.
Ya kuna kuimba hapo tupe kidogo.
Kwenye kuimba hapo sasa leo siko vizuri kidogo, unajua tena mambo yashakuwa mengi.
Ya sawa sawa. Ningependa tu kukuuliza kwamba chama chenu hichi cha ambacho mlichonacho hapa Bugando kimekukuza vipi kiroho mpaka sasa hivi wewe unaweza ukasimama kifua mbele na kusema kwamba hichi chama ni chama kweli yanatoka first year mpaka sasa hivi kimeweza kunikuza?
Kwenye swala la kunikuza, fellowship hii imenikuza sana kiroho. Nikiangalia wakati nilipofika na sasa hivi kidogo kuna utofauti. Ya imenifundisha nimjue Mungu zaidi na nisimame imara kama kijana. Ukizingatia sasa hivi kuna changamoto nyingi. Kijana kama mtumikii Mungu, hakika kuna changamoto nyingi ambazo unaweza kukumbana nazo katika maisha. Lakini ukimtanguliza Mungu mbele na ukaa na hofu ya Mungu, kuna mambo huwezi kuyafanya kabisa. Yes, ya naweza nikasema kwamba imenikuza mno.
Sawa, na unawashauri nini vijana ambao wako outside, na inamaanisha wako nje, wale tunawaitaga wa kidunia au ambao hawamjui Mungu, unawashauri nini?
Yaani hao cha kuwashauri ni kwamba, yaani kwa sio kama nataka niwashauri, ni kuambia tu, yaani hao ni kuwafanya injili wafikie. Kuna mtu mwingine anaweza kaa anafanya mambo kumbe injili haijamfikia. Kwa hiyo injili kimfikia kwa wakati inakuwa ni nyama, na mwenye wajibu wa kufanya mambo yote ndio sisi vijana ambao tumeokoka. Kwa inakuwa ni rahisi sana kuwafikia vijana wenzetu na kuwapa habari njema kuhusu Mungu.
Mlikuwa mnatumia njia gani ya kusambaza kutoa timo ndani yenu? Mlikuwa mnatumia njia gani zaidi ya kuweza kuwasaidia vijana wengine?
Huwa kuna kuwa na evangelism ambayo huwa tunapita, kwa mfano kwa chuoni kwetu hapa Bugando, huwa tunakuwa na siku kama ya Alhamisi ambayo tunapita chumba kwa chumba kuitangaza injili kwa vijana ambao wako chuoni, lakini pia kunakuwa na kama unasema na kunakuwa na injili pia kusambaza nje ya chuo ambao unatembelea kile nyumba za hapa karibu na zingine ambazo, lakini pia kuna wakati huwa tunaandaa mikutano kabisa, kwa mfano nje ya nini ya chuo. Kwa mfano mwaka juzi tuliandaa mkutano wetu ambao ulikuwa ni Sumve, tulifanya kule, lakini lengo kubwa ilikuwa ni kueneza injili kwa hizi kama za yaani kwa maeneo yote ya Mwanza, ya hapo Mwanza, yes. Lakini pia kuna mikutano mingine ilifanyika ambapo mimi nilikuwa bado sijafika hapa chuoni, ilifanyika Misungwi na sehemu nyingine ambazo walifanikiwa kufika.
Sawa sawa, nipende kukushukuru sana kwa muda wako ambao umeweza kutupa kama Mbaganewsline TV.
Ya, asante sana. Nashukuru.
Sawa, nashukuru sana.
Haina shaka.
Sawa. Nimeweza kupata muda wa kuzungumza na mtumishi wa Mungu ambaye ni mgeni mwalikwa katika siku ya leo. Kaka, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina.
Habari ya uzima?
Habari ya uzima ni nzuri.
Unajisikiaje kwa mahafali ya leo?
Kwa kweli mahafali yamekwenda vizuri, kila kitu kilikuwa kwenye mpangilio mzuri kwa nyanja zote. Kamati kwa kweli ilikaa vizuri, ndio maana imeenda vizuri na ikamalizika vizuri.
Nadhani ulikuwepo wakati wote wa mahafali haya. Ni kitu gani ambacho umeweza kujifunza wewe kama ambaye umekuja kutembelea vijana wanaoweza kumaliza leo?
Jambo la kwanza ni ukarimu. Nimejifunza ukarimu mkubwa juu kutoka kwa hao wanafunzi ambao nimekutana nao hapa leo, lakini cha ziada nimejifunza moyo wa utoaji hasa ambao umesababishwa na uhamasishaji wa mgeni rasmi. Watu wamejitoa kila mmoja kwa kadiri jinsi Mungu alivyomtengenezea. Kwa hiyo nimejifunza kwamba mahali popote pale, sio kwamba uko nani, unaitwa nani, unatokea wapi, lakini jinsi ulivyo unaweza ukafanya kitu na ukashangaza umati mkubwa.
Sawa, mtumishi wa Mungu, unasali kanisa gani?
Ninasali KKKT Lutheran.
Kwa mchungaji?
Kwa mchungaji, wachungaji tupo wapo wengi, lakini ni KKKT pale Pasias.
Sasa wewe unaonekana ni mchungaji, kwa nini usio mchungaji?
Wito, wito, wito na mzigo, wito na mzigo.
Sio kwamba unakimbia.
Kwa hapana, siwezi kukimbia, na hata sasa nikisikia wito sina budi kukubali.
Ndio. Basi niseme kukushukuru kwa kuweza kutupa muda wako kama Mbaganewsline TV.
Naam, naam. Na mimi nashukuru sana kwa kweli, nimekuwa nanyi hapa kipindi nipo hapa kwenye hii sherehe, nimeona kazi yenu ni njema. Manake naonekana mmebobea na mnaelewa vizuri hii kazi, kwa sababu ukiona mtu anakaa kwenye engo nzuri, location nzuri na hakuna shida yoyote ambayo inatokea, kwa kweli means your profession, and Mungu awabariki sana and you will make it better.
Tunashukuru sana.
Asante sana.
Sawa sawa kaka. Nimeweza kupata nafasi ya kukutana na mdada, atajitambulisha na tuweze kujua. Dada, habari?
Nzuri.
Leo ulikuwepo kwenye haya mahafali, si ndio?
Ndio.
Wewe ni una cheo chochote ambacho una kirul hapa kwenye mahafali haya au
Ndio, nina cheo ni Assistant Evangelism Coordinator.
Assistant Evangelism Coordinator ambaye mwenzako ndo anamaliza leo?
Ah, hapana, tupo naye yuko mwaka wa kwanza yeye.
Ndio. Yuko mwaka wa kwanza. Sawa.
Hichi chama chenu mimi kinanisumbua kidogo kukitaja. Hichi chama chenu, chama cha TAFES. Toka first year upo kwenye TAFES au
Ya toka first year.
umejifunza nini ndani ya chama cha TAFES?
Okay, well, in TAFES nimejifunza mambo mengi actually. Kikubwa ni yani vichache ambavyo unaweza nikaviongea ni katika kumtumikia Mungu na kuwafikia wengine, like kutangaza injili kwa watu wengine. Hivyo ndo vikubwa nilichojifunza.
Sawa.
Yapo mengi.
Hayapo mengi.
Yeah.
Kweli umeokoka?
Yeah, nimeokoka na nampenda Yesu.
Wewe ni mwenyeji wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Mbeya.
Nipende kuuliza tu swali moja. Watu ninaoongea nao ambao mnasoma nao ambao wako kwenye TAFES, kwa nini wengi wanatokea Mbeya?
Kwa nini wengi wanatokea Mbeya? Sijajua, labda ni neema. Labda neema, yeah.
Sawa, nipende tu kukushukuru kwa kutupa muda wako kama Mbaganewsline TV.
Asante, nashukuru pia.
Sawa sawa, tutakutana mwakani.
Amina.
Sawa.